Hatimaye siku ya jana bunge la Kenya limefanya uamuzi wa kumuondoa naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua kupitia kura ambazo ilipigwa. Katika kura hiyo wabunge takribani 281 waliunga mkono hoja ya kumuondoa kiongozi huyo madarakani, huku wabunge takribani 44 wakipiga kura kupinga na mmoja akikataa kupiga kura, na hivyo basi kufikia theluthi mbili ya kura zilizohitajika ili kupitisha uamuzi wa kumuondoa ofisini Gachagua. Gachagua anakabiliwa na msururu wa tuhuma zikiwemo ufisadi, kumhujumu rais na kuendeleza mgawanyiko wa kikabila. Ni wabunge takribani 233 pekee ambao walihitajika kuunga mkono hoja ya Gachagua kuondolewa bunge katika nafasi yake. Ibara ya 145 mkwaju 2 ya katiba inaweka kizingiti cha angalau theluthi mbili ya wajumbe wa bunge ili kuunga mkono hoja maalum ya pendekezo la kuondolewa kwa naibu rais wa jamhuri hiyo ambayo imetekelezwa. Spika Moses Wetangula alisema kwamba kwa mujibu wa matokeo ya uamuzi wa hoja ambayo imetangaza hivi punde, jumla ya wajumbe takribani 281 wakiwa ni zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa bunge hilo wamepiga kura kuunga mkono hoja hiyo. Bunge limeendelea na vikao vyake kesho. Bunge linaendelea na vikao vyake leo hii Oktoba 9 mwaka 2024 ili kuendelea na shughuli za kawaida kama ilivyopangwa na kamati ya biashara ya bunge. Gachagua ndiye naibu rais wa kwanza kushtakiwa chini ya katiba ya mwaka wa 2010. Tarehe mosi mwezi Oktoba 2024, hoja maalum ya kumwondoa Gachagua ofisini kwa njia ya kushtakiwa iliwasilishwa na mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse. Mutuse aliwasilisha shutuma 11 dhidi ya Gachagua akimtuhumu kwa ufujaji wa pesa pamoja na kutumia wadhifa wake kutoa zabuni za serikali kwa kampuni zake miongoni mwa hoja zingine. Wanasema kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula sasa ana siku mbili za kujumlisha na kujumuisha wenzake wa seneti Amason Kingi ndani ya siku mbili. King atahitajika kuitisha kikao cha seneti ndani ya siku 7 kuangazia mashtaka dhidi ya Gachagua. Seneti itaunda kamati maalum ya wanachama 11 kuchunguza madai hayo ndani ya muda wa siku 7. Baadaye kamati hii itaripoti matokeo yake kwa seneti ndani ya siku 10. Gachagua pia ataalikwa kufika katika yeye binafsi au wawakilishi wake mbele ya kamati maalum wakati wa uchunguzi wake. Kifungu cha 145 cha katiba kinasema kwamba hakutakuwa na hatua zaidi kuhusu suala hilo iwapo madai hayo yatathibitishwa na naibu rais ataendelea kushikilia wadhifa huo. Lakini ikiwa madai hayo yatathibitishwa, seneti itapiga kura kwa kila shtaka la kumshtaki. Iwapo angalau theluthi mbili ya wanachama wote wa seneti watapiga kura kuunga mkono mashtaka yoyote ya kushtakiwa, Gachagua ataachia na ataacha kushirikiana au kushika wadhifa wa naibu rais na kushtakiwa. Hatua kama hiyo itamaliza kitaalam taaluma ya kisiasa ya naibu huyo, kwani sheria pamoja na maadili ya uadilifu inamkataza kushikilia wadhifa wowote wa kuchaguliwa au kuteuliwa kwa umma mara moja. Awali, naibu wa rais aliwasili mbele ya bunge na kujitetea dhidi ya hoja zilizowasilishwa dhidi yake. Akizungumza mbele ya bunge, kiongozi huyo alisema kwamba hoja yenye masuala 11 iliyowasilishwa bungeni dhidi yake ni dhaifu kwa kuwa hakuna hata siku moja aliwahi kuchunguzwa kuhusu madai ambayo yamewasilishwa dhidi yake. Bwana Gachagua alishikilia kwamba hana hatia, akidai kuwa amekuwa akitetea maslahi ya Wakenya, na amesema kwa mfano mali ambayo inadaiwa kuipata kwa njia ya ufisadi ilikuwa ni urithi ambao aliachiwa na ndugu yake mkubwa aliyefariki, na amesema kwamba ana imani kwamba wabunge watafanya uamuzi sahihi.
Wabunge nchini Kenya walianza mpango wa kutaka kumwondoa madarakani naibu rais Gachagua siku 8 zilizopita. Wale ambao wanamuunga mkono au wanaunga mkono juhudi hizo walikuwa wanamshutumu Rigathi Gachagua kwa kuhusika katika maandamano ya mwezi Juni ya kupinga serikali ambayo yaligeuka kuwa ni mabaya, pamoja na kuhusika katika ufisadi, kudhoofisha serikali na kuendeleza siasa za mgawanyiko wa kikabila. Naibu rais amepuuzia au kutupilia mbali kabisa madai hayo. Baadaye mbunge wa Kibwezi Kaskazini Mwengi wa Mutiso aliwasilisha hoja 11 za kutaka kiongozi huyo aondolewe madarakani. Licha ya Bwana Gachagua kuomba msamaha Rais William Ruto, hoja hiyo ilipata uungwaji mkono wa wabunge wengi waliopitisha mswada huo. Naye mbunge wa kaunti ya Likoni, Mombasa katika pwani ya Kenya, Mishi Mboko pia hakutafuna maneno huku akimshutumu naibu rais Rigathi Gachagua kwa kushindwa kutekeleza maadili ya kiapo chake na kuwakosesha heshima wanawake. Gachagua hana uwezo kwa sababu alisema kwamba anapambana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini alipofika pwani alikuwa anawanyanyasa viongozi tu, alisema Bi Mboko. Gachagua hana heshima kwa mama, aliita bunge kwetu kwamba sisi wanawake wote ni malaya, aliongeza mbunge huyo wa Likoni. Gachagua amezungumzia kwamba nchi yetu ni kama kampuni na washikadau, pamoja na washikadau hawa ni wale ambao tu wamepiga kura katika serikali ya Kenya Kwanza, hivyo alikiuka katiba, alisisitiza mbunge huyo. Naye mbunge wa kaunti ya Likoni, Mombasa katika pwani ya Kenya, Mishi Mboko pia hakutafuna maneno huku akimshutumu naibu rais Rigathi Gachagua kwa kushindwa kutekeleza maadili ya kiapo chake na kuwakosesha heshima wanawake. Gachagua hana uwezo kwa sababu alisema kwamba anapambana na matumizi ya dawa za kulevya, lakini alipofika pwani alikuwa anawanyanyasa viongozi tu, alisema Bi Mboko. Gachagua hana heshima kwa mama, aliita bunge kwetu kwamba sisi wanawake wote ni malaya, aliongeza mbunge huyo wa Likoni. Gachagua amezungumzia kwamba nchi yetu ni kama kampuni na washikadau, pamoja na washikadau hawa ni wale ambao tu wamepiga kura katika serikali ya Kenya Kwanza, hivyo alikiuka katiba, alisisitiza mbunge huyo.